Telling you this, a woman will make 1 million per month. You may make 500,000 per month, lakini bado wewe utalipa date, wewe utalipa vitu vya ndani, kila kitu. So I'm telling you, what I'm telling you is this, since the woman knows au anajua wewe unalipwa ndogo kuliko yeye, hapo hamna mahusiano tena. That's why a big secret of a man is his security. Hello, ladies and gentlemen. My name is Alvin Da Vinci, and this is Ni Mudaa. For the first time, najua ndo mnatuona, this is our very first session ambayo tunatoa peace of mind. Pamoja ya yote ama kabla ya yote, ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu ambayo inaitwa Ni Mudaa, and this is YouTube. Kama huja subscribe, ni mara yako ya kwanza kutuona, naomba usubscribe pamoja na kulike video hii kama utaipenda, na pia usisahau kuring that bell button. Kila video ambayo tuna post unakuwa unaipata. Mimi naitwa Alvin Da Vinci, my social media unaweza ukapata at Alvin Da Vinci IG, na unaweza ukanipata katika Ni Mudaa IG. Andika Ni Mudaa utatukuta kwenye IG. Pia anapatikana maeneo mengine kama vile Twitter, lakini siku hizi situmii sana Twitter since imekuwa X, is not my thing. Lakini inaweza kupatikana kwenye TikTok at Ni Mudaa. Mimi ndo na handle na timu yangu nzima. Nisipoteze muda mrefu sana, tutaongelea kuhusiana na kwa nini inaitwa Ni Mudaa na ni kwa nini hii podcast tumeianzisha. Naomba upande wangu wa kulia ni waruhusu waheshimiwa waweze kujitambulisha. Kwanza upande wangu wa kulia hapa kuendelea huku, tunaomba tusikie majina yenu, unafanya nini, una relationship status na vitu vingine. Karibuni sana.
Yeah, it's your guy again, Eward Mfuruki. Tulikuwa wote kwenye season 1, ilikuwa episode ya 9.
Yeah, season 1 episode ya 9.
Season 1, yeah.
Yeah, season 1 episode ya 9.
Yes, episode ya
Yeah, kama hujawahi kumsikia Eward Mfuruki, alikuwepo kwenye season 1 episode number 9. Alitoa mawaidha mengi sana kuhusiana na masuala ya diplomacy, diplomatic, right? Yeah, kamsikilize. Endelea kujitambulisha mheshimiwa.
Yeah, Eward Mfuruki. Instagram Eward Mfuruki, Eward_Mfuruki, Twitter hivyo hivyo, Facebook Eward Mfuruki.
Anyways, Eward, relationship status yako ikoje?
Single. But I'm not ready mingle.
Imekuwaje tena? Mbona una makasiriko? You're single, you don't ready to mingle. Wakati kuna biskali zinakuangalia mheshimiwa. Bado unachukua muda wako. Tutaongelea pia na hiyo. Anyways, twende upande wa pili kabisa.
Hi guys, it's your boy Tumaini Msumba. I'm actually in your first time being in Ni Mudaa and I'm actually thrilled being here. Okay. You can find my handle on Instagram, hashtag Tumaini Msumba. Anywhere, ni jina hilo hilo. Halina sehemu nyingine yoyote.
Halina papa.
Halina papa.
Halina mama.
Halina.
Hivyo ndivyo alivyoisema na hivyo utabidi ndio ukaiandike. So if you are you wait, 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 hatujamaliza swali. What's your relationship status?
Single.
Niko na masingle man. Mimi peke yangu ndo nimeoa wake wanne. So, anyways, this is my good friend pia tumesoma wote leo. The history behind me and Tumaini has been grateful. We have been building and cracking education schemes na kila namna ya kufika kwenye the top space. Yeah, We have been from O level, A level, uni na sehemu zingine zote.
Still going there.
Also mheshimiwa hapa mnamjua, tushasema sana huyu atakuwepo sana na huyu atakuwepo sana. Lakini leo hii sasa naomba niwaambie kuhusiana na nini maana ya Ni Mudaa na kwa sababu gani kuna hii podcast imeanzishwa. So Ni Mudaa ni podcast ambayo kwanza inaangalia masuala mazima ya sexual dynamic ama tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Tofauti zetu ndo zinaweza zikajenga society ama kuibomoa society. Sasa kwa sasa hivi inaonekana kila mtu ana force tuwe equal. Hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu since men are built different and women are built different, lazima tuwe tuna utofauti huo, na huo utofauti ndio utasaidia kujenga familia. The root behind kila biashara, the root behind kila success inaanzia kwenye familia. Bila kuwa na familia, basi kunakuwa hakuna maana halisi ya kujenga biashara ambayo ina msimamo mkubwa ambao mpaka watoto watakuja kurithi as a legacy ya baba na mama. Sasa siku hii ya leo Ni Mudaa Imeamua kuingia katika nyanja ama kitu ambacho ni cha pekee sana na hakiongelewagi, na ni kitu ambacho kwa sasa hivi sidhani kama kitakuwa kinajibu sahihi kama kilivyokuwa kinafanyika zamani. Kitu hicho ni dowry ama posa ama wanaita kwa jina lingine mahali. Sasa mahali zipoje? Tutachambua hapa. Mahali ni nini? Nani anatakiwa kupewa mahali? Kwa nini wanatoa mahali? So sababu hizo zote tutajaribu kama vijana kuzidiscuss. Lengo la podcast hii, bila kusahau watazamaji na wote ambao mnatuangalia na kutusikiliza, ni kukuza uelewa wa watu, kujua ukweli wa mambo na kumsaidia kijana kama wewe ama mtu kama wewe kutoka kwenye sehemu moja ya fikra na kubadilisha mtazamo wako kwenda kwenye sehemu nyingine ya fikra ama taswira. Sasa usione kinachoongelewa hapa labda ukakichukulia personal, kwa sababu lazima tutakuwa kuna kitu kinaitwa generalization, na generalizations zina happen in every corner of the world, kwa sababu ndo zinazosaidia kuleta numbers na watu kufanya decisions. Na pia tutakuwa tunaongelea jenda zote mbili, tutakuwa pia tunasema wapi wanakosea, wapi wanapatia. Sisi sio ma expert sana, lakini at the level of which we understand is what we will share to you guys. We would like to see your comments, we would like to see your views, we would like to also get in touch with you. This channel is so small, we barely have a single camera, na tutajaribu kuwapa wale fans wetu wote ambao watakuja kuenroll for this podcast, watakuja kuwa wanatoa support na nini. There's actually a link ambayo you can donate for anything ambao since hii channel unataka ikue, donation yako it will matter a lot to us. So let's not waste lot of your time since this is Ni Mudaa. Make sure kabla hujasikia topic ya dowry ama posa ama mahali, umesha subscribe, umesha like na pia unabonyeza the bell button ili next session watu wengine waweze kuipata ama kuisikia as a notification. Basi tuanze. Waheshimiwa, tuna the 4 W's kuhusiana na kulijibu hili swali. Kuna the what is dowry, why do you pay for dowry, when should you pay for dowry, and where should you give the dowry. Tuanze na kwanza. What is dowry? Kwa hiyo unavyoelewa, posa ama mahali ni nini?
Ya, kwangu mimi ninavyoelewa kuhusu mahali, ile mahali kwa familia kwa Kiafrika au kwa Kitanzania unavyosema kwamba mtu anapotoa mahari anakuwa amefikisha kiasi. Kwa mfano wewe au familia nyingine wakisema nahitaji milioni 5, milioni 6, milioni 7, hiyo ni mimi kwangu mimi naichukulia kama ile kwa mfano ni mahali wanapoitoa ni tamaduni, sio lazima iwe hela. Kwangu mimi ninavyofikiria ni sio lazima hela. Ya ni tamaduni. Kwa ukiangalia kule zamani alikuwa ni kwamba kulingana na kabila letu, kwa mfano tuna ng'ombe au mbuzi, watakwambia tutoe ng'ombe au mbuzi saba nane. Hiyo ni kulingana kwamba wanakuwa wanamfikishia yule kwamba kama kutoa zawadi kwa familia ambayo imemlea yule mwanamke, ni kama zawadi. Sisemi kwamba ni kwamba anakuwa amenunuliwa amefanyaje, ni kama zawadi, na ile zawadi sio lazima kwamba atoe kwamba oh, ukawa milioni 6, milioni 7 kama sasa hivi mimi ninavyohisi. Yeah, kwa sasa hivi imekuwa ni too much.
Tumaini.
Kwa uelewa wangu ninavyoelewa dowry au mahari ni tukirudi kidogo nyuma kibibilia zaidi, tunasema mume na mke ni mwili mmoja, si ndio? Kwa hiyo ile dowry inatumika kama kutoa shukrani kwa wazazi kuwa mmelea nusu yangu mimi. Umeona, hii ni nusu yangu nakuja kuichukua. Nashukuru kwa kuilea vizuri. Kwa mimi naenda kuitoa ile mahali kutoa shukrani. Na kama alivyosema hapa mwenzangu kuwa mahali sio lazima iwe pesa. Inaweza ikawa ng'ombe, inaweza ikawa kiwanja, inaweza ikawa kitu chochote kile cha thamani ambacho wewe mwenyewe unakidimu kuwa hiki ni thamani sana kwangu, kwa nakitoa kama shukrani kwa hawa watu walionilelea nusu yangu mimi. Yes, kwa vile ninavyoelewa.
Yeah, na mi labda nitoe view yangu. I mean, sitaenda mbali sana na wenzangu hapa. Mahali ni appreciation, mahali ni shukran kwa Kiswahili.
Shukran, yes.
Kwamba umenilelea binti, umenitunzia binti, hii ni nusu yangu na unastahili kitu fulani kwa malezi uliyoyafanya. Ni kweli kabisa. Sasa why should we pay that? Nadhani kwenye definition yetu tayari tumesha ipan out. Na tunaweza tukakubaliana kwamba nalipa mahali kwa sababu ya malezi, Nalipa mahari kwa sababu mtu kajitunza, ametunzwa, si ndivyo?
Ndiyo.
Nalipa mahari kwa sababu huyu binti ni special, ni wa pekee kutoka kwenye familia fulani. Though tunaamini kwamba sio kila mwanamke ni special.
Yes.
Lazima uwe na specialities. Sawa? Japokuwa mnasema you're all special. You're not special. We are not special. So anyways, so no one was special ni nani exceptionals, right?
No. Yes.
Cristiano Ronaldo, that's an exception. No one's like Cristiano Ronaldo.
Yeah.
And labda na uspecial unatokana na mtu mwingine.
No one like Lionel Messi.
Yeah.
Wewe unaweza ukaona kitu fulani special, lakini mtu mwingine anaweza kile kitu
Yeah.
Ni kawaida.
that's a normal thing.
Exactly.
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza kule akatoa shukrani kuwa huyu ni mtu wangu special, nashukuru kuwa mmenilelea huyu mtu wangu.
Sasa
So he appreciate that. Kwa hiyo anatoa muda ule pale anapoenda kutoa ndo anasema sasa niko tayari kuja kuishi na mtu wangu, kuja kuishi na mwenza wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa yeye pale ndo anaanza sasa ule taratibu wa kuweza kuendelea kuishi na ule nusu yake mpaka mwisho. As we know kuwa wedding is until death do us apart. Kwa hivi vingine sijui talaka hivi sisi hatu yeah, vya siku hizi.
Hizo ni gimmicks za ni politics za politics za hapa na pale.
Yes.
Lakini kwenye kutouch base kuhusiana na masuala ya talaka, so actually the church actually ndo ilifanya iwe in that system, yeah, in that order kwamba there is no break until death, right?
Yeah.
Yes.
But kuna muda inafika circumstance people want to kill each other. How do you view that? Mpaka yani mtu mnachukiana, there's that thing ambayo mnafika mtu like I can't take this guy anymore. It's like too much.
Hicho kitu.
Sasa ndo hapo sasa I think talaka came in across.
Yes.
Yeah.
Since talaka wasn't actually, it wasn't biblical. Talaka is more of a society, yani ni society imefanya.
Kijamii zaidi.
Yeah.
Sheria.
Yes, yeah.
Sawa, ni sheria. So sheria ndio imeileta kwamba tutawatenganisha kwa namna hii. Lakini my view, I don't know about you guys. My view is like if you're fed up of having this type of person in your life, you think like mnaweza mkafika hatua mkauana.
Yes. You shouldn't have married her in the first place.
I don't exactly.
You shouldn't have.
The thing is that you have to have that ile unataka kusemaje?
Hakuna point ya yeah.
There's no point of being together since we until we can die, sijui nini.
Yeah.
So na ndo maana walikuwa wanaitumia zamani from the 50s and 40s, like the Bible says until tufe.
Yes.
Kwa hiyo inabidi mmoja afe ili mimi niweze kupata mwanamke mwingine.
Yes.
So I think at least kidogo society ilivyoleta divorce, though in biblical sense it doesn't make sense.
And mostly nahisi society ilivyokuja kutengeneza hizo taratibu ilikuwa ni kwa lengo la kumsapoti mwanamke. These movements of feminism have built up those situations ambazo society inabidi sasa ianze kumlinda mtoto wa kike kwa ajili wameona kuwa kuna baadhi ya scenario nyingi ambazo zinatokea most of the times ambazo unakuta sometimes wife anakuja na watu wanamtreat harshly, mwanamke anapigwa in that way, hivyo vitu mpaka inaweza ikafikia mtu anaweza akaja akapoteza uhai wake.
Yeah, sure. Sure.
So most of the time wakaja akaona kuwa we have to do this and this and this in order ku safeguard huyu mwanamke ili aweze akapata zile, yani nafasi nyingine kwenye jamii ya kuweza kuishi vizuri.
Speaking of that type of naniliu, there have been ample of cases zamani. Nakumbuka ni culture fulani, kama sio Wahindi sijui ni wakina nani, ilikuwa mwanaume akifa ama mfalme ama nani anazikwa na wale wanawake labda sita au wangapi. That was so stupid.
Yeah, yes. That was so sick.
That was really stupid.
Yeah.
No, hadi Tanzania ipo. Kuna makabila chini
Yeah, kuna makabila yapo
That was so sick
na nchi.
na kuna ya kurithisha, sijui marehemu
and
Yeah,
anaoa sijui.
no offense to other traditions, but
yeah, hiyo. Yani kwa mfano
No offense, no offense.
that was so sick and that
But that is, yani sasa if you speak about women oppression, that is purely women oppression.
oh yeah.
You are really oppressing women by saying kwamba lazima awe na mtu fulani. Na to touch base on our topic, dowry. Kuna wanaume ambao wakishalipa dowry, they think like they're on top of everything.
Yeah.
Yani you think like ukishalipa dowry wewe ndio unampelekesha mwanamke, wewe ndio unafanya mwanamke anavyotaka awe sijui na nini. No, it doesn't mean that way. Ndio maana tumesema ni shukrani. If umeshatunziwa binti, binti ametunzwa vizuri, sawa? Ana maadili, anakusikiliza, anakuheshimu.
Yes.
Why do you have to beat her? Where do you get the audacity to assault her? Mtukana na nini?
Yes.
That is not how dowry means, right? Inamaanisha ukishampata umtunze kwa sababu baba yake alimtunza venye umemkuta yuko vile
Yeah, that is
Hadi kufikia pale.
vile vile umemkuta, she's that neat, she's that clean, she doesn't get nini mawound na nini, hajapigwa.
Yes.
Oh yeah, no.
Exactly. So that's what dowry actually meant. Sasa basi tumeshasema why do we pay dowry?
Yeah.
Where should we pay dowry?
And that is the main focus. Yani where exactly, where ndo most watu wanapokuja kuna nini kukosea sana hapo yani. Yani unakuta mtu anaenda just yani kamuona tu msichana mrembo and he think that yeah, huyu ni wangu, without even doing a background check kuwa huyu hapa ameishije, does my lifestyle ina connect na lifestyle yake? Umeona, hapo ndo watu wengi sana wanakosea hapo, watu wengi sana wanakosea, and most of the time hiyo focus inakuwaga ni ndogo sana kwa baadhi ya jamii zetu, umeona. So I think focus nyingi sana inabidi ihamie kwenye where or how.
Exactly. Ndo nataka sasa kuna kitu kimoja niseme. Kuna nilifanya kidogo my research kuhusiana na hii dowry. Kuna jamaa anaitwa Chidwick alielezea kuhusiana na ground ambazo zilikuwa zina support kwa nini watu watoe dowry. And these were they actually, unajua dowry ama posa ni kitu ambacho ni African tradition, right?
Yes.
Westerners hawana hiyo, Europe wapi hawana. Sawa. So alisema cha kwanza kabisa ground ziko nyingi, lakini nitasoma chache ama zile ambazo tunaweza tukazielezea. Familia ili ziweze kujoin kwa pamoja. Yaani kwa sababu naunganisha familia yangu na familia ya mke wangu kwa pamoja in a long run, right?
Ndio.
Alafu akasema tena ni kama zawadi to the children, yani mwanamke pale ambapo unapomtolea dowry ni zawadi kama atakuja kukuzalia watoto, si ndio?
Ndio. Okay, exactly.
Zawadi kwamba yes, sasa I've received this since hana nini?
Na
Ah, hana mtoto, si ndio?
yes.
So we have to touch base on that. We really have to touch base on that.
Yeah. Okay.
Ni ground hiyo inasema since a reward for children whom the woman will bear, to whom they ata reinforce the husband, family and group. Sasa basi tunaona point ya kwanza, I don't think kama huyu mtu anafaa kushukuriwa kama tayari ana watoto nje ya
Yeah. Ya ndoa, ya ndoa au kabla ya kuolewa
kabla ya kuolewa
au ndani ya ndoa.
au anayekupa dowry.
Anaweza kawa na ndoa.
Mimi I will understand kama anayetoa hiyo dowry ni mtu ambaye amekuzalisha.
Ndio, yes, yeah.
Exactly. Kama amekuzalisha, then that's good.
Hapo sawa.
But if you are two children ahead or children ahead na mwanaume mwingine, where is that man? Why did you sleep around?
Kwa nini asitoe dowry bwana?
Kwa nini hujatunza?
Kwa nini hujatunza? Kwa nini mimi ni come to pay for other man baby na dowry juu yake?
Ndio yake.
That's a question tutajibu mwishoni. Kitu kingine alisema the dowry will be used as a pay ya bride siblings, kaka.
Yes.
Yaani kama mimi dada yangu wa kwanza ameshaolewa. So what means ni kwamba in terms of this ground, mahali ambayo ameipokea mzee ya dada yangu ilibidi mimi nikija kuoa iwe part of the dowry ambayo nitatoa kwa huyo mwanamke.
Okay.
Umeelewa? Eh.
Hiyo ni kitu ambacho sijakijua.
You never knew that. But mimi nilishaambiwa hicho kitu. Hata mzee aliniambia like aliniambia kwamba
Hata kwa kabila letu sasa ina matter sana kwenye hii issue, kwa sababu ukiwa unatoa ile mahali kwamba ni kama unakuja kwa mfano kuna sehemu kwenye ile mahali ukiwa umetoa, kuna sehemu ambayo unatoa shukrani kwa shangazi, ana part yake shangazi, kuna part ya mjomba na mabradha au masista kwa ile part yao.
Yeah. Most
Kwa hiyo wanatoa kuna kiasi fulani kama ni tuseme milioni 2 wanatengewa hela yao kile kidogo kidogo, ambao at the same time unaweza ukaichukua ukaijumlisha pale ikawa ndo inakuja kwa yule kwangu mimi.
wana net off sasa kwako wewe.
So kwa hiyo hiyo usukumani inafanyika.
Tumehesabu zaidi hiyo. Alafu no, mimi mnyambo bwana.
Ah, Wanyambo wanafanya.
Ndio wafanya
Mimi niliambiwa bwana. Niliambiwa na I think a lot of cult, nini, traditions za nani Afrika
Wanyambo Wahaya ya nyingi zile nahisi viko vile
Yeah.
kwamba baba akishapokea kama ana kijana wake wa kiume nyuma ambaye anaenda kuoa, yeye part ya ile dowry, which in that sense unaweza kuta kashatumia, lakini yeye ana wajibu wa kutoa part of the
sema kwa kutoa
I mean,
since the sister alishafanyaje, alishaolewa.
shaitumia kukulipia ada. So
Wewe kijana unataka nini?
ada.
Nishalipa ada. Wewe uone au? Anyways, kuna wengine anasema means by which the woman anakuwa honored and respected. Kwa mfano virgins.
It is finished.
Ni namna ambayo mwanamke anaheshimika.
Yeah.
So namba mbili,
Womanhood. And in other word, yes, woman.
woman. So I think wa kwanza tushamu exclude ni yule ambaye tayari ana watoto Nje ya mwanaume anayetoa nini? Posa.
Posa, okay.
Na yule ambaye tayari kasha kuwa expired.
Au labda hapo na yenyewe tuongezee kuwa the one who is giving that dowry is the one who took her womanhood.
Yeah.
Yes. Labda na yenyewe tuongezee.
So exactly. Ambaye anatoa dowry ni yule ambaye amemwan virgin.
Yeah.
Exactly. That will be the case.
Yes.
Lakini kama you are not unvirgin, your body count is more than 5. I don't think you deserve that dowry. But anyways, kila mwanaume ana tolerance level, right?
Yeah.
We could tell kila mwanaume ana tolerance. I think there's a guy out there will see you, perhaps like let's say you have that 5 body count and above, right? Akaona, this lady, let me just wife her. Sindio?
You know, I gotta tell you, I gotta tell you
Perhaps I may change.
Yeah.
something.
Yeah.
5 body count is a win these years.
Bro.
Hii miezi, hii miaka, a woman who has 5 body count is a total win.
Yeah.
It's a win, I'm telling you.
Yeah.
That's a win.
Lakini there's actually a stat from where you're saying, from your point.
Yeah.
There's actually a stat that says a woman with body count kuanzia 5 kwenda juu, so 5 kwenda juu, it actually means the percentage of her staying in the relationship is less, 20%.
It's less.
20%, yeah.
But a woman with lower body count from 5, like 4, 3, the percent of staying in the actual, not relationship per se, ndoa as a marriage,
Lower. Because she's nani?
Yeah.
ni 70 to 80%.
Yeah.
Because she has high standards.
So I mean, exactly. Well, so what actually means, like the woman has not gone through a lot of these, right?
Yeah.
Has a chance to be discernment, yani kurelax, kutulia, kusema like now I have failed once, wanasema fool me once, shame on you, fool me twice, the blame is on me.
Yes.
Kwa sababu mara ya kwanza ulini virgin, this time I won't allow that.
I won't allow.
I think it will be better for like lots of men to actually employ a woman or get a woman kutokana na tolerance of level of men kuhusiana na mwanamke ambaye mwenye body count, at least one body count, right?
Yeah.
Lakini wengine inategemea, wengine like kama wana value ambao ni very high, si ndio? Very high, anaweza kusema no, yeah, no body count. I want to be the first one to show her experience.
Yeah.
Why do you have body count? Asa, in order for you as a man to have to dictate hizo terms kwa mwanamke ambaye ni virgin, you really need to be that man. Usikae hapa huko kijiweni unakula kashata afu unang'ang'ania virgin, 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 virgin.
Sawa. Yeah.
Brother, let me tell you something. You won't demand what you, and you cannot take what you can't give. Umeelewa? So if you find that high valued woman, bro, she's tradition. She's a trad woman, si ndio?
Yes, yes.
Mwanamke ambaye ni very respectful.
Yes.
She kept herself. Anakusikiliza and everything. You don't have to put her in the condition ambao ata feel any stress since she's so happy, anajiamini yeye mwenyewe, and that's a high value woman.
Yes.
Hatuko hapa kusema kwamba men wengine wanaweza kaanza kwenye comment like you guys are also dogs, you go around with women. Let me put an underline on this. Men and women are not the same.
Same.
We are totally different.
We are not equal.
We'll never be equal. We can only have equal opportunities and equity. That what, yani fairness na tupate opportunity wote sawa.
Yeah.
Lakini man who sleeps around is not the same as a woman who sleeps around.
Yeah.
What they actually just say, wanasema a key that opens many locks is a master key.
So it's agreeable. Oh yeah.
But a lock that is being opened with many keys is a stupid. Exactly. So it's not bad.
It's a stupid lock and
Yeah.
Na ndio hiyo, I think that's one of the double standard ambao wanaume tunaweza tukaishi nao. That's the only double standard I mean, I cannot think of other. Yani ndio hiyo moja tu.
yeah.
Lakini zingine zote it's other women.
Yeah.
So I think kwenye hii part ya kupokea dowry, I think as an advice to lots of women, I think there should just be discernment. Maana kuwa discernment ni kwamba kama mtoto wa kike, you can go on dates, you can learn to evaluate men, wanaume wakoje, wanaume wako vipi, and how to evaluate. You don't need to spread your legs mpaka mtu ndo ujue kwamba I've already evaluated myself.
Yeah.
There's actually a lady nilimwona Klaus alisema I can go even, ninaweza kalala na wanaume hata 100, sijui ni nani mwigizaji, ili niweze kupata mwanaume wangu wa ukweli. You remember that video?
I heard that.
You remember that video?
Hiyo niliiona.
Yes.
Ilikuwa interview.
Ile Twitter niliiona ile.
Ilikuwa interview.
What the hell is that?
Alafu ni msanii mkubwa sana.
Sasa unaona kids, watoto wa kike wadogo wanamwangalia yule.
That is the inspirational woman.
Exactly. Sasa hivi she
Yeah.
And as of these days wazazi wengi wanamwachia mtoto simu, anaangalia
inspire watoto wa kike kufanya hivyo.
Yeah.
TV na wao, so those things naye anapata exposure, anaangalia.
Last time ile kwenye tuliongelea hicho kitu, Alvin, nilikuwa namwambia kwamba Russia kule wana kama mzazi ndo anakuwa na run ile nini simu ya mtoto. Yaani kuna program wameweka pale.
Yeah.
Kwa mfano nikiupa simu hawezi kuingia Twitter, hawezi kuingia Instagram.
Kuna baadhi ya vitu vinalockiwa, yaani mtu ana lock, si ndio?
Yeah, alafu au akitaka kwenda mfano Google, ame Google kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho ni masomo yake, inamletea feedback mama. Kwa yeah, inakuwa iko vizuri.
Exactly. Hicho kitu ndicho kinatakiwa.
Nilikuwa naongezea pale alipo.
Lakini sasa hii, unajua tumeongelea kwenye hiyo mambo ya virgin, jamani, kwa wanaume wote nategemea na tolerance yako, lakini I would actually advise you, one body count is enough for a woman to receive that dowry.
Yeah.
More than that, five to above, I don't know, you may hate me, the ladies will comment down, "Alvin, lili, lili, lili." I don't care. I'm being very loving. I'm actually being very loving to you guys. I think it will be better kwa sababu hawezi kufurahi kwa sababu wengi hawana the daddy figure kuambia hivyo.
The truth hurts sometimes.
And I'm not saying that you're my dad. No, I will never even a portion be your dad. But men love ni disciplinary. Sawa.
Yeah.
Niwape mfano leo. Leo nilivyokuwa niko zangu kwenye public transport, right? Leo bwana, kuna mama aliingia amebeba mtoto na ana mzigo, right? So obviously kwenye public transport lazima mtu akiingia amebeba mzigo ana mtoto, kuna mtu lazima awe na respect kidogo, asimame ampishe akae.
Yes, wao wanapewa privilege fulani, si ndio?
Exactly. Siti za mwanzo zote zikuja hivi, kulikuwa ni ladies. Remember, that's also a lady that came in.
Yeah.
No one stood up. No one stood up. Na nikawa na observe. Mimi nilikuwa nimesimama, sijakaa. Normally I stand. Lakini nikawa na observe. Akapita, akapita, akapita nyuma yangu. Akaja kuna, that was the first time nikamwona mwanamke ameinuka. From my entire life of using public transport. Mwanamke akainuka. Alivyoinuka akampisha akakaa. And she was very thick, right? Akampisha akakaa. Yule binti sasa baadaye akapata siti akakaa nyuma yangu. Alafu mimi nikawa nimekaa mbele. So still observing, right?
Yeah.
And here is where I want viewers na watu wengine wote, kama mja subscribe, please just subscribe and like the video. Kama yule tukafika maeneo ya some place kuna stand kwa kuna vijana, sio wamefunga sasa hivi watoto wengi. So watoto wamenyoa vijogoo, wamevaa sijui nguo za ajabu ajabu. Kulikuwa kuna mzee amekaa pembeni na yule binti ambaye alimpisha yule mama. Akamwambia, "Hivi vijana wa siku hizi wana shida gani? Ah, ni mavazi gani? Wananyoaje hivi? Sijui na nini, si ndio?" As I was trying to observe, right? Yule binti akamwambiaje? Ni mazamaza. Akamwambia, "Ah, so amefunga. Si ndio? Amefunga, anaweza akanyoa anavyotaka sijui na nini, ndo ujana huo." Mzee akasema, "Wewe unarudi nyumbani kwa nani? Umenyoa hivyo, cha kwanza.
Yeah.
Yeah.
Cha pili, how do you dress like that? Unaondoka nyumbani kwangu umedress hivyo."
Yeah.
Umeelewa? Ndo akawa anasema, I wished isingekuwa like ningekuwa na uwezo wa kurekodi ili msione kama nawadanganya. So what does that tells you, right? A mother love is cuddling. Like sawa, it's okay, ndo utandawazi, ndo dunia ilivyo hivyo. Sawa. A father love is disciplinary. Sawa, anakukanya.
Na most of people wanashindwa kupata hicho kitu.
Exact. Since wengi ni wako kwenye single parenthood, umeelewa? Hawako kwenye nuclear family, umeona? So mtu akikanywa, since wengi hawajakuwa kwenye malezi ya kukanywa na baba, wanaenda sawa, wanafanya wanavyojisikia, alafu baadaye ukutana na mtu ambaye anawakanya, it's like, "You hate me, that is so bad, sijui na nini." Mind you, our Father who is at in heaven, kwenda nyumbani kwake lazima uwe very clean. Yeye mwenyewe anakwambia uwe msafi, hujatenda dhambi, hujafanya nini, ndo uingie kwenye mbingu zake.
Yeah, of course.
Sasa who said a father's love should be ignored? And I think the love of a father is actually the pure love than any other love, kwa sababu the Lord covers the man, the man covers the woman, the woman covers the children.
Yeah.
So hiyo ina pass through that way. So until that man is actually vessel to God, anamsikiliza Mungu, ndo anaweza kukupasia hivyo vitu. Sio mwanaume wa kidimbwi, sio mwanaume.
No.
Sasa atakwambia saa ngapi?
Anakuambia saa ngapi? So anyways, let's get back to the point. Kingine alichokuwa nakisema ni kwamba dowry acted as a sum from insurance for the woman in case marriage ikifail. Kwa hiyo kama marriage ikifail, inakuwa kama amount fulani ya hela ambayo anaweza akapewa. Sawa, ndio ilikuwaga hivyo. Kipindi hicho naona mambo ya matrimonial asset na nini yalikuwa sio kivi.
Wait a minute. Kwa hiyo sasa hivi hiyo kugawana half and half is ni kitu kipya hiki yani, like,
Yeah.
Yaani kimeletwa, hiyo ni sheria imekuja. Na sasa hivi kuna limbuko 2023, kuna mlipuko mkubwa sana wanawake wengi ambao hawafanyi kazi afu wanang'ang'ania half and half.
but that is Western culture, man. That is
Ndio nakwambia au
the Western culture. Sijawahi kupata hiyo experience huko Afrika.
Afrika, I mean, ipo.
Yeah.
Yaani Afrika iko.
I never heard stories za nani hizo kitu hiyo, labda let's say mtu anaenda hivi na hivi and then after the divorce a woman is demanding half and half huko Afrika.
Ipo. Afrika is like, so unajua Waafrika wengi wababe. Wababe wa Kiafrika huyu. Mume alikuwa anakaa tu nyumbani. Hakuna kitu alikuwa anafanya.
Yeah.
Yuko nyumbani, anaosha vyombo, kafanya nini? Let me tell you something. Mimi naongea tu ukweli, sawa? Hata kama alikuwa mama nyumbani, she actually changia kiatu fulani kwenye maisha, hata kama alikuwa ni mama wa nyumbani, she might not receive a half of your assets, but she might get something out of that.
Yeah. Huenda alikupa mada. Yeah. Yeah.
Of course, that is
Umeelewa? Sasa the thing is this. Naomba tutoke nje ya point, lakini tunaongelea tu kidogo ili tuweze kupata a wide view and understanding.
Yeah.
The thing is this. 2023, women also work, which is
majority of them.
Good.
Wengi sana.
very good, right?
That is
Which is very good. So what happened is this. Ile sheria sawa inabidi itengenezewe ama iamendiwe iwe both ways, since women also work, si ni equal, si ndio?
both ways.
Wanataka equality. If it's equal, if you work, kama tunaingiza wote milioni 2 au wanaingiza milioni 5, we put things together, we split them.
So like, let me ask you a question. Your point umesema kuwa ile dowry ilikuwa ni a safety kwa mwanamke, si ndio?
Yeah.
Baadaye akiachika anapewa na baba yake.
Yani akiachika anapewa ile pale na baba yake. So that was those days ambazo mwanaume ndo alikuwa anafanya kazi.
Yeah.
Now this day it doesn't apply. Umeelewa? It doesn't apply. It's not applicable anymore. Since women are working, everyone is going out, so it has to be half and half. Umeelewa? So what happened is wanachogombania West ndo hicho kwamba since women are working, kwa nini wao wapate privilege za kupewa dowry, alimony, I mean dowry, sawa eh? Actually West hamna dowry, tuseme alimony, mtoto, custody ya mtoto, watoto, sawa, apewe hizo privilege zote, sawa. Here is what, sitaki kuingia sana kwenye feminist, lakini here is where feminist, I don't understand them. Feminist is only applicable, yani feminist wanaenjoy vitu hivi vifuatavyo. Kwanza, kuwa treated as a ladies au women, sawa, kupewa vitu upfront because their beauty, wapewe hizo privilege, sawa. Pia wanapata access kufanya kazi kama za wanaume, si ndio? Wanapata kazi kulipwa kama wanaume, umeelewa? Alafu wanapata nanili alimonies na vitu kama hivyo, which is not fair. Umeelewa? But men are not like that. Men atoka hapa kubasha, lakini they enjoy in that privilege. Now I'm telling you this, a woman will make 1 million per month, you might make 500,000 per month, lakini bado wewe utalipa date, wewe utalipa vitu vya ndani, kila kitu.
Still have to pay.
So I'm telling you, what I'm telling you is this: since the woman knows au anajua wewe unalipwa ndogo kuliko yeye, hapo hamna mahusiano tena.
Still have to pay.
That's why a big secret of a man is his security. Mwanamke akishajua unalipwa 500,000, yeye analipwa milioni 1, hamna ndoa tena, bro.
Namna.
Yeah.
Hakuna ndoa. Your security should be.
We are hustling right now, unajua.
No, nakwambia you might be dying.
We are hustling.
You might be dying. But hicho ndio kitu nakwambia, wanasema a king will look a peasant way and wife become a queen. But a queen will never look a peasant way. Hata kidogo. Hawezi kumwangalia.
Leo nilikuwa na scroll mitandaoni nikaona post Jamii Forum posted Anna Tibaijuka. She said kuwa watoto wa kiume na wenyewe wapewe priority.
That was valid. Hiyo ni valid point. That's why this pod, just to, sorry to interruption. That is why tuna hii podcast. This podcast ni kwa ajili ya men. Sawa? Eh? All the men from East Africa, from Africa, where, wherever. If you want to grow up, come talk with us. You are allowed. Check us at Ni Mudaa, DM, njoo toa your views. This is a peace of mind. So since this is the gender ambayo imesahaulika, we exist, right? We exist. Na hatuko, we are not here to say kwamba, oh, women are bad. So like how other feminist and organization are doing. We are here to tell men you also matter. You understand? You also have value. Niggas don't have, they don't know that they are worth any shit. Na kwa sababu gani you don't know? Since you are not doing shit, you're always just sitting around. Nothing you're doing.
Mahari yako hiyo hiyo ya 500,000 inatosha.
Ya mwisho, like to just to kumalizia kwenye Chidwick alichosema, dowry meant both families are working together to the succession of the marriage, meaning the woman family fear returning the dowry, while the men family fear losing the wife. Kwa hiyo nachomaanisha nikija kutoa posa ni kwamba mimi nachunga yule mwanamke tusimuondoe.
Yeah.
Na wao inabidi wachunge yule dowry asirudi. So what happened, ndo maana zamani kulikuwa kuna ile familia kamiti za baba na mama, mkwe na nani, wanakutana wanakaa wanaongea. Wanasema ehe, binti yetu alikosea wapi? Au mwanaume wetu alikosea wapi? Tuyajenge. Hivi familia ngapi sasa hivi zinakaa zinafanya vitu kama hivi?
Ah, bro.
Nasikiaga cases nyingi sana za wababa waga wanasemaga kama umemchoka mwanangu niletee, niletee.
Nirudishie. Yeah.
Niletee.
That is
Alafu kwenye upande wa meeting, kwa upande wa meeting, oa bro, nakwambia sasa hivi unaweza ukaoa usimuone miaka 5, usimuone baba mkwe.
so wrong.
Eh, mkaishia tu kuongea kwenye simu. Sio kama zamani eh. Nilikuwa mnaongea, mnakaa, mnajadili kidogo eh. Vipi mwanangu wa mzima, haya anakosea wapi? Lakini sasa hivi hicho kitu hamna.
Na sasa hivi, yani most of the time wa sasa hivi watoto wa kike, whenever there is shit happens in the house, kama kitu chochote kimetokea yeye na mume wake, the first one to know is not her mother, is not her father, it is her best friend.
Yeah.
Tatizo hilo.
Someone who hata hakuwepo kabisa wakati mtu mnagawana hizo mahari, yani mnakubaliana ile posa sijui na nini, ndo anaenda anamwambia matatizo yake. Oh, sijui shemeji yako is like this, like which is not right.
Yeah. Alafu naweza nikaongezea pale kwenye mahali pale kama nilivyokuwa nimesema. Msije mkasema napendelea sana kabila langu eh. Yeah. Iko hivi. Kwenye kabila letu kwa mfano, tunaona nimetoa mahari, nimetoa kwa mfano ni 500,000, nimekitoa kila kitu. Kuna mtu mmoja kwa mfano nimetoa mbuzi, sawa, wewe si bla zangu, mwanangu kabisa ametolewa mahari 500,000, sawa. Una sehemu yako wewe bro. Kwa mfano nimetolewa ng'ombe tano, wewe una ng'ombe wako mmoja, kama ni wa kike, nimetoa una 500,000, ambao kwamba mimi mke mtoto wangu akikosa kwenye kule ukweni, sawa, habari zote atakazozipata atakuwa anakimbilia kwako. Umeelewa? Yaani kwa mfano wamezinguana zinguana, mimi nisipate mimi kama baba au mama, ishu zote anakimbilia kwa nani? Kwa baba mdogo.
Baba mdogo.
Baba mdogo au baba mkubwa aliyechukua ile pati ya dowry.
Yes. Ehe, yeah.
Unaona?
Hiyo ipo.
Hiyo ipo.
Hiyo ipo kwenye utamaduni mwingi sana. Hiyo ipo.
Hiyo ipo eh?
Yeah, hiyo ipo.
Yeah.
Hiyo ipo. Naijua hiyo.
Yeah.
Okay, that's new. Anyways, sasa tumesema hizo ground na hizo ground zinaeleweka. Which sasa hivi sasa is different. Sasa hivi dowry ama posa imekuwa commercialized. Commercialized maana yake ni nini? Imekuwa kama biashara. Biashara ya kwamba mimi nikizaa binti mweupe, mtoto pisi kali mzuri, hii milioni 5 hii. Nikizaa nini na nini milioni 7 hii. Hii ng'ombe 400. Hii ng'ombe. So that is commercial. Sasa tulivyoanza sisi ku define dowry, tumesema ni appreciation, ni naniliu, ni uelewano, zawadi, unashukuru, si ndio?
Zawadi, shukrani.
Yeah.
Lakini kwenye shukrani hauwezi ukapangiwa unashukuru kiasi gani, si ndio? Inabidi ushukuru pale ambapo unaweza kujikuna. Sawa, unalipa pale unapoweza kujikuna. Na dowry zamani ilikuwa ni bargaining.
Sawa, eh? Kwamba wana bargain, Wanakaa meeting kabisa, utatuletea
Wanakaa meeting. Ya kwanza,
Sababu sio poa, ni mtoto wa mtu huyo, unajua. Ni mtoto wa mtu.
Meeting ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Eh.
Exactly.
Umempenda mwanangu.
Sasa what funny is where dowry is not applicable nowadays ni kwamba meetings zilikuwa zinafanyika, anayefanyiwa hiyo possession ama mauzo, as feminist wanasema, they are not objects. Since huyo mwanamke kwenye hiyo negotiation hayupo, that's an object. So is it okay to put dowry nowadays? So you see 2023 how things are getting worse. So if there's no woman between the men ambao wana negotiate kuhusiana na kupeana ng'ombe nini, huyo ni object, and women are not object.
Kwani hapo na sisi hapo tuingizie, because these days we want things to be both ways, si ndio? Kwenye hiyo mahali wapo ikiwa na discuss, the main guy anakuwepo naye, si anakuwa yupo naye, Anakuwepo mshenga, si ndio?
Anakuwepo mshenga.
Wana discuss watu ambao hawapo.
Yeah.
So it's just it, yani it is both ways, yani stop complaining about shit ambazo Hazina
So, hazina maana.
Sasa wanakuambia we are not commodities, feminists, according to feminists, we are not commodities, we are not objects, right?
maana.
That term, mi sisemi kwamba I'm not a conclusion yangu sijaitoa, we are still on the panel and discussing about dowry, sawa au posa. Wao wanasema if you do that, right, it actually means I'm a commodity, I'm sellable, sawa, kwa sababu a commodity doesn't speak, it's just there kwa ajili ya kununuliwa, si ndio? So what happen is if I'm there to be bought off and I have no aware of anything, sawa, japokuwa kuna kesi zipo za wanawake ambao walijilipiaga posa kwa ajili ya kuwa na mwanaume. Uongo? Zipo, watoto wakishua, watoto wakishua wengi. Yaani unakuta mwamba hana hela, ila ni mwamba hana hela. Anamwambia, sikia, usijali babe, no worries. Nitachokifanya mimi, I'll get some amount from my dad and my dad will give me this cash. And if I give me this cash, what will I do? Send it to you. After sending it to you, you send it to dad. Ting, tarang, we are married.
Oh,
Hiyo ipo, lakini those are small cases.
Yeah.
So for those who are fortunate to have dads who have
But the Bible actually anasemaje? The Bible anasema ina describe the marriage kama relationship ambayo is a relationship between Christ and the church itself. As the church how it started. Ni relationship, mahusiano baina ya Kristo na kanisa. Ndio maana anawaunganisha wale watu. Sasa the Christian wana view marriage kama companionship. Stop talking about partnership. Your lover is not your partner. Your lover or the love of your life is your companion, not your partner. Partner is business wise. Hiyo ni biashara sasa mnaifanya. Exactly. Why are you talking? Why unamhitaji my partner? Oh, my partner is there. No, bruv. Huyo ni companion wako. Na hata Biblia inasema hivyo exactly. So ni companion between the two people, sawa, ambao wamebond together kama ulivyokuwa unasema, si ndio? Sasa tuangalie kuna challenges ambazo ndo zinapelekea kwenye when. When sasa, when ndo sasa hivi. Tushamaliza what, why, where, when. Sasa hivi sasa ndo tunataka tupeleke posa. Tunapelekaje posa kwa challenge hizi zifuatazo? I think we can actually discuss these challenges. Before we discuss these challenges, ladies and gentlemen, we have been doing this for about like an hour or 30 minutes or 45 minutes. And you have been watching, yani kama ninja watcher, unaangalia tu, how subscribe, how like the video. Basi, kama hivyo vyote ufanyi, hakuna shida. Donate to the channel. Make sure the channel ina grow kwa ajili ya kesho na kesho kutwa uweze kuniona mimi niko hapa, uone kwenye kamera ile pale, uone yule kwenye kamera hii hapa. Donate for the channel. Obviously unaweza tukatoka hata kwenye ofisi hii tukaenda studio nyingine. So we look at your contribution. Just donate to the channel if you like what we're doing na ambacho tunakielezea hapa, kama kitamkuza mwanao, kama wewe ni baba, kama wewe ni mama, kama wewe ni kijana, kama wewe ni mtoto, unaweza kuna vitoto na vitu tunatumia YouTube siku hizi. Unasikiliza, you are not aware.
At least comment, yeah.
Even comment, yeah.
Share.
Let's make sure umeshindwa kutoa donation, just subscribe, like the video and let's go. Sasa basi, the when nowadays kuna challenges ambazo zinapelekea watu wengi kuwa na stigma ya kuto kuoa, na kwenye kuoa lazima hizo steps zifanyike, dowry, sijui na nini, lazima vyote vifanyike. Sasa these challenges are creeping people out. Sawa, eh? Kuna challenge kama zifuatazo: emergence of single parents, na tuliongelea mwanzo. Mnaionaje single parents? Mtoto wa kike ana watoto wawili, mmoja.
Hata na hiyo yenyewe ina nani?
Usually not that much, lakini na work on both ways.
Yeah, ndio. Lakini ni kama ni double standard, yani ni double standard nzuri kwa mwanaume.
Ni both ways.
Kwa sababu mwanaume akiwa na mtoto, kwani nani analea mtoto, si ni yeye?
Yeah.
Wewe unakuja tunakuwa utazalia watoto wengine. Lakini the problem where it comes ni kwamba pale ambapo mtoto amezaliwa, afu yule mama wa kambo akaanza kumtesa mwanao.
Exactly.
So now that's a huge problem.
Kwa hapo tuache kusema sasa kwamba kuna iko.
That's a huge problem.
Hamna iko hapo.
Kwenye nini yani?
Kwa sasa mwanaume ni mimi na mtoto nje ya ndoa, sawa? Kwa sisi mimi na of course mimi ndo namlea, ndo na provide kwa ajili ya mtoto.
Yeah.
Alafu yule mwanamke amekuja kwangu, sawa? Lakini ni kwake tu, ni upande wake sana mtoto. Sana mtoto akija kwangu, si mimi ndo nalea.
Yeah.
Majukumu sana kuja kwangu.
Majukumu yote yanakuja kwako.
Kwa hiyo
Even though hata mtoto sio wako.
Ndio maana nakwambia that's the double
hakuna
Majukumu yote yanakuja kwako.
standard ambayo anaweza akiwa yeye kama mwanaume, yani kama wewe una mtoto, wewe una mtoto, una mtoto.
That is yeah.
Tukaenda kuoa mwanamke ambaye hana mtoto. Hiyo kwetu sisi haina shida. Ila mwanamke
yeah.
Because you have the ability, you are a man.
kama ulivyosema wewe, exactly. Kama mwanamke ana watoto wawili afu wewe huna mtoto. For instance, maybe ninaweza nikaelewa kitu kimoja. Kama wote mnafanya kazi, mkakubaliana, si ndio? Mkakubaliana kwamba oh, wewe una watoto wawili na mimi na watoto wawili.
Basi kila mtu
Tuungane kwa pamoja, kila mtu alee watoto kwa pamoja.
mmoja.
Yeah.
Hapo sawa.
Yeah, okay.
Lakini is that even applicable nowadays?
Done.
Hapana, ni ngumu sana.
Kesi nyingi ni kwamba kwa sababu wewe umetoa posa, kwa sababu wewe unataka mimi, unataka kunioa, you do the men things.
Yeah.
Yaani sasa hivi iko hivi, men are always traditional. Mwanaume hajawahi kubadilika. Men are always traditional. Tunafuata tradition since then. Tunachobadilika ni kwamba tumebadilisha nguo ya kuvaa, tumebadilisha nini na thinking.
Although now the society ina shut down sana.
Lakini the thing is this, kuna modern men wapo. Hatutadanganyi, kuna simps and those are the niggas I hate.
Yes. Yeah.
So women can opt being traditional and modern sasa hivi kwamba oh, I can be traditional when you be traditional and this thing, but I can be modern.
Yeah.
Yani mfano sasa hivi, yeah, iko nataka na mimi nilipe 500,000 kama unavyolipa 500,000. Haya sawa, twende date. Mnaenda date? No, mimi nataka tradition, be a man about it.
Nataka ulipe.
You see, you understand what I'm saying?
Yeah.
You understand? Kwa tunalipa wote 500,000, lakini tukienda date, mimi niwe man, wewe uwe mwanamke.
Yeah. And then hapo unakuja kugundua kuwa hata hiyo date yenyewe it was her idea.
Dara.
Umeona?
Baby, leo hatutaki, hatustahili kula ndani.
Hey, come on, let's go out, let's go out.
Twende date.
It's only your man.
Wanna pay.
Hatucomplain kwamba kutumika hela zetu, lakini please be traditional. Be a woman. Sawa. If you don't know how to be a woman, DM Ni Mudaa. Sema lini unataka uje, tutakufundisha namna ya kuwa mwanamke. Sio kuwa msichana. We already know wasichana walivyo. We want women since women are few. Na sio women tu. We want wives. Since wife yani tuseme yani wanawake mke kumpata. Number 2, divorce.
Ah, ni few bro. Yeah.
Mwanamke ambaye alishatolewa posa alafu akaachwa.
Alisha.
Mfano anaweza kudai refund. Kuna cause inadai refund. Kuna cause inadai refund. We, kuna makabila yanadai refund.
Ah.
Tanzania, bro.
Yeah.
Yeah. Kuna makabila yanadai refund na kuna makabila ambayo yakishamtoa mtoto wa kike, wameshapokea posa, hawashiki posa ya mwanaume mwingine, atajiozesha yeye mwenyewe.
Yeah, hataki kuruhusu ya hicho kitu kwanza, hiyo na appreciate.
Kama kabila lako linafanya hivyo, comment down below.
Yeah, na appreciate wewe.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
So okay, what do you think? Mwanamke ambaye amekuwa divorced, does she deserve to be married again na kutolewa posa au aolewe tu?
Ah, mimi kwangu mimi aolewe tu. Posa nini? Unaweza kukuta kwenye ile ndoa alikuwa na watoto wawili tayari.
Na under the concern of you're not a commodity, because a commodity can be sold here, there and there and there and there. Si 2023, a commodity can be sold here, there, there.
I mean, yani hapo hiyo scenario inaweza ikawa okay.
Yeah.
Inaweza ikawa okay kama the very same person ambaye alipelekeana talaka ndo huyo anakuja tena kumuoa.
Yani we are coming back to the same naniliu story.
Kule kule yani. Yeah, there's the very same person ambaye alikupa talaka and then at the end of the day huyo anakuja kukuchukua tena.
Nataka kuoa. Yeah.
That is okay.
Yeah, mkarudiana.
That is okay.
Yeah, sawa.
Umeona? Lakini other than that I don't see how that is okay.
Afu we kama baba ulishamuoza mtoto. Yaani unajua kuna kile kitu kinaitwa principles and honors of a man, right?
Yeah.
You as a honored man, mtoto wako hakika ushamuoza, ameondoka, amepewa divorce, amerudi nyumbani. Hivi where do you get the audacity kupokea tena pesa ya mwanaume mwingine kwa ajili ya kuremarry?
Sasa hapo mwanamke anakaa kuwa commodity.
Again. Yani hiyo ni double payment. Na mwanamke anachukulia like, ndio hicho kitu ninachosema, anachukulia like a commodity.
Yeah.
Why do you sell me twice?
Of course.
Okay, how many times will you sell your kid? Umeshamuuza mara labda unajua mara nne na watoto wawili. Let's take an example. Ushamuuza mara ya kwanza na watoto wawili, muuza mara pili na watoto wanne, akarudi nyumbani mara ya tatu. How many times are you going to sell? And that price, is it going high up or is it going down?
Alafu na inahisi kuna familia nyingine wanatumia kama opportunity.
Ndo anakwambia ndo biashara. Wengine wanafanya biashara, mtoto akiwa mweupe tu, ah, bwana, hii milioni 6 hii.
Yeah, kuna makabila na inaweza sio Tanzania, lakini nishai kusikia hizo story kwamba ukishakuwa mweupe ya wanangu Wasukuma kule Mwanza, ukiwa mweupe, ni ndugu zangu, majirani zangu, unaona, ukishakuwa mweupe na doli inapanda bei.
Eti wanangu
Wasukuma, you heard?
Yeah, kama ilikuwa ni milioni 2, ikishakuwa anakwambia huyu mweupe baba, mweupe huyu, angalia.
Sasa kwa kitu
Kwa hiyo inapanda kidogo.
Yeah.
kingine tena, when mimi inabidi niwe na financial stability niweze kulipa dowry. So kama ina economical hardship, I cannot pay for dowry. Umeelewa?
Yeah.
Umeelewa? So kwa wanaume, mwanaume ambaye hana kipato, kama tumeongelea ile issue ya mtoto wa kishua wa kike, anamlipia bwana
Yeah.
Anamlipia bwana.
Kuna yani hapo lazima awe na kabati yani.
lakini sasa kama sina mimi, mimi nampenda, si ndio?
Ila uipata hiyo bahati.
Mimi nampenda binti, si ndio? Mimi nampenda binti, nataka niende kwa baba yake nikamuoe, ila maisha yangu mimi ni magumu, si ndio? Nataka nimuoe. Nafika pale kwa baba ananiambia milioni 5, mimi nimejiandaa na 500,000. Yaani 500,000 ni shukrani, as you guys define it, right?
Yeah.
Ni shukrani. Baba akaniambia hamna, siwezi kupa kibali cha kumuoa mwanangu. Kwa hiyo mwanao anapewa kibali kwa nini? Kwa nini unamwekea mtu kibali wakati yeye sio mnyama, sio bidhaa?
Lakini nasikia
Kwa nini unaweka kibali?
Ni kama anakuwa amekataa ule upendo alionao, sio?
Exactly. No, it's a human right ina go against that.
Da Vinci, I think sasa hivi, yani kwa sasa hivi najua kuwa yani hicho kitu it is impossible, yani it's out of a question.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna kitu fulani kina mtaani huko watu wanasema kuwa mtu anamuoa mke wake, sijui unanielewa? Mtu anamuoa mke wake, sawa, hana kipato, umeona, lakini at some point unakuta labda ameishi na mwanamke for like 3 years or maybe 2 years, umeona, ameishi naye, huyo ni mke wake automatically, even though bado hajatoa mahari.
Yeah.
Sheria inatambua hivyo, yeah.
Yeah, sheria inatambua hivyo. So akija kwenye ile period sasa ya kufanya finally, sasa anakuja kutoa posa, si ndio? Pale sasa unakuta mwanamke naye anamsaidia, kwa sababu wote unakuta wanaishi, wana majukumu, unakuta naye anamsaidia mume wake, bwana, nitakusaidia kiasi fulani, nenda katoe posa. Umeona, hata kama hana kipato, that is impossible. Ndio ile kauli ya mtu kamuoa mke wake, hiyo ipo, iko possible, lakini mtu ambaye hana kipato and then anaenda kwenye sehemu ambayo inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu.
Okay. Inakuwa ni ngumu sana.
Na what you're actually saying, kuna wazazi wengine wana tunaita ukabila, si ndio? Ah, wewe usiniletee mwanamke kutoka kabila fulani, usiniletee mwanamke kutoka kabila fulani.
Au
Kwa hiyo that also is ni kama stigma.
ni kitu kimoja, kitu kingine kinaitwa udini.
Ukabila,
Udini na
Na urudi.
udini.
udini, that is very challenging.
Yeah. Ni matatu tumeongelea kwa issue ya hela. Kama sio rich huwezi ukamua, yani kama wewe ni maskini huwezi ukatoka kwenda kuoa kwenye rich family.
Yeah.
You can, it's hard.
Yeah.
Lakini that goes against human, nini wanaita human rights. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ni haki ya mwanamke kupenda
Ni haki yake.
Yeah. Yeah, ni haki ya ndio kabisa.
na ni haki ya mwanaume kupenda. Wewe ukisema utaki kupokea dowry ya 500,000 kwa sababu you value your daughter ana worth milioni 5, it bring no sense, kwa sababu yeye kashampenda yule.
Yeah. Let the nigga have a girl, man.
Sawa, kuna kile kitu anaita arranged marriage, si ndio? Arranged marriage which amna marriage ambayo imework vizuri since centuries kama arranged marriage mpaka hata sasa hivi.
Yeah.
Arranged marriage, yani I think hata turudi huko. Hii mambo nimekutana na wewe kidimbwi. Nimekutana na wewe zamani piga yega. Siku hizi yani ndo wanaachana achana. Lakini arranged marriage zilikuwa zina work kwa sababu gani? Arranged marriage bwana, ilikuwa ni binti anakuwa, sawa? Mwanaume naye ana mvulana anakuwa sehemu nyingine. For instance, labda mimi na mtoto wangu wa kike au na mtoto wangu wa kiume, mimi na wewe ni washikaji, si ndio? Wote tuna watoto tofauti, si ndio?
Yeah.
Wakawa wanacheza wote since wanakuwa, si ndio? Baadaye tukasema, ah, these kids look, yaani wanakuwa vitu vizuri sana.
Since kids and then they have.
Tukawa tuna coordinate, mimi kama baba, wewe na kama baba.
Ah, mwanangu atakuwa hivi na hivi. Sasa tusha build hicho kitu. Sisi na ile topic, ile point ambayo tulisema families inabidi ziwe built out kwa ajili ya hiyo dowry. Sisi tushatengeneza connection. So hata kids wakiwa wanakuwa kwa pamoja, unashangaa wanakuja, upendo unakuwa ni ile natural, afu unaga ile sijui kwamba ume spark ime fell out, sijui labda the feelings not there anymore, kwa sababu mlishajuana the flows and the up and the downs, ndio?
Anamuoa mke wake.
Exactly. Anakuja anamuoa mke wake. Sasa hivi ni matatizo.
Anashamuoa then.
Single parenthood wako kibao.
Yeah.
Hao single parenthood ni wanagombana wenyewe huku na huku. Wao wenyewe hawajielewi. Watoto wa kiume wanalelewa kama watoto wa kike, watoto wa kike wanalelewa kama watoto wa kiume.
Then naona sasa hivi imekuwa like fashion.
Yeah, kuwa na mtoto.
Single parent wameona kuwa yani ni fashion yani sasa hivi.
Yeah, kuna group nilikuwa nipo chuo saa ni this week. Kuna wasichana wakawa wanapiga story, anakwambia yani mimi nikifika 24, nikifika 25 lazima niwe na mtoto. I don't care baba yake, I don't care what what, lakini lazima awe mtoto, lazima niwe na mtoto.
The fuck? Yo.
Ndio kitu ambacho nikiongelea bro.
Nilifariki. Hapo hapo kwenye hiyo point yako tunaingia point nyingine. When should you pay for that? You should pay when a woman is actually not promiscuous. When a woman is promiscuous, yani mwanamke akiwa na run around analala na wanaume na nini, I don't think that's the actual time you should do that. You should do it kwa mtu mwingine, sio yeye. Promiscuous women, I don't think if they deserve even dowry. Wakaolewe, tunao promiscuous guys wengine ambao wameamua kuoana nao. Like, I don't know, wenyewe mnaonaje? Is that
Promiscuous must marry a promiscuous.
promiscuous jamani, kama hamuelewi maana ya promiscuous, na wanawake ambao wako nje, they are out there, they are outside. They belong to the what? They belong to the streets.
Yep.
Streets women, they are not naniliwe. Alafu kitu kingine, settling prices. Yeah, ukiona tu unasetiwa price mwanangu, it's not worth it. Yani kama mtu anafosiwa marriage.
Kimbia.
Sheria inatambua binti akiwa na miaka 15, sawa, anaruhusiwa kutolewa posa, right?
Yeah.
Yeah, Love Marriage Act inaruhusu, anaruhusiwa kutolewa posa. Akifikisha miaka 18 anaruhusiwa kufanya nini? Kuolewa, si ndio?
Yep.
So hii settling forced ni pale ambapo yeye binti hataki, sawa, eh? Hataka kwenda shule, alafu wewe unafanya nini? Unamforce. Now that's forced. Umeelewa? Mwingine sio tu hataki labda hata kwenda shule, hamtaki huyo mwanaume, wewe umemletea huko, ndio hayo maforced, ma arranged marriage hayo.
Arranged marriage.
Ambao mtu amjuani, hamjakuwa wote. Sababu tulisema sisi at least mmekuwa wote mnajuana.
Mmekuwa wote mnajuana.
Najua.
Familia zinajuana. Ndio hiyo ilikuwaga na make sense. Hata India that's how they mostly do.
Yeah.
Lakini huku wana wanatafuta, mimi sasa nimekuamulia kwa sababu yule ni mtoto wa Bakhresa, yule ndo atakufaa. Huyo mtoto wa Bakhresa anamheshimu mtoto wako? Anakuja anaweza kaja akampiga bure, afu mwisho wa siku mnaanza kugombana familia kwa familia.
Na ndio hicho kitu ambacho kinakuaga most challenge.
Kitu kingine jamani, kuhusiana na challenges za siku hizi, parents wengi wamefanya watoto wao wa kike kama investment. Ya, sina hela bwana kulipa kodi. Akifika umri fulani namuozesha kwa milioni 1.
Yeah. Yeah, hiyo nimeelewa, hiyo nimeelewa sana.
Wanafanya kama investment, wana invest. Ndio maana muda mwingine anakwambia huyu si ndio hiyo ile point anakwambia huyu hakufai kwanza, hana hela, hata hawezi kulipa hata milioni 2. Kumbe yeye kichwani kwake ametarget milioni ngapi? 2. Lakini wewe umempenda.
Yeah.
Afu hiyo hapo, hiyo ni kweli, yani inabidi wanawake hata kidogo na wenyewe tuwaangalie, kwa sababu most of them kwenye jamii waga wanapitiaga challenge hizo hapo na wazazi wao.
Yeah.
Yani wanapitiaga hizo challenge sana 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 sana, yani kwa sababu mtu fulani ana hali fulani ya maisha, mzee hataki kumwona kabisa nyumbani, but the guy is struggling.
Yeah.
Yani unamwona kabisa the guy is struggling, yani hata kama anaendesha bodaboda yake he's struggling, yani ana hustle ku make sure kuwa mtoto wako ana meet the basic needs, ana enjoy maisha, and the girl has just said this guy anapambana and he is enough for me, yani kwa sababu namuona anavyoishi, anavyopambana.
Lakini ana hustle. Yeah. Yeah. Yeah,
At the end of the day unakuta mzee anamkatalia huyo jamaa and then anaenda ku marry her off somewhere huko na kwa mtu ambaye ameweza kutoa posa ya milioni 5 huko. The guy
alafu yule guy anakuwa anampiga, fanya nini? Tarudi kule kule tulipotoka.
Bora mme raise that issue.
kwa sababu
That's actually the next point I want to speak about. Kuhusiana na the reason ambazo Zinasababisha dowry make sense nowadays.
Oh.
Right? Dowry make sense nowadays kwa sababu hizo za arranged marriages, wazazi wanaamua kuforce arranged ambayo hai make sense. If it was the kids ambao wanajuana from the beginning, beginning, nimerudia tena. The kids wanajuana from the beginning, right? Ina make sense. Sasa
Kuta mtu anaolewa na lizee huko la miaka 55, kitoto kina miaka
Exactly.
Kwa sababu hela.
20 kwa sababu tu ya
Hichi kitu kwanza cha dowry ambayo inalipwa sasa hivi, wanaume wengi wakishalipa dowry wanawaabuse na kuwaharass wanawake.
Of course.
Oh, mimi nimelipa, nimekulipia milioni 5, utaniambia nini wewe, eh? Baba yako amekula hela yangu ng'ombe 200, utasema nini wewe? Hakuna kutoka hapa nyumbani. That is not how you treat a woman, right? That's not how you treat a woman. And I think hichi ni kitu ambacho the society imekalia kimya sana. If you pay for something, you have kuna kitu ambacho wanasema there is no responsibility without authority. We understand as men we have to have that level of authority when we have that responsible. Tunaelewa. Mfano labda mimi na mwanamke wangu najua anatembea na ana marafiki ambao ni wa kike, ni single. If I tell her to not do that, asiponisikiliza, then that's nimeonekana kama I'm not authoritative, si ndio?
Yeah.
So if I tell you not to do that, you should not do that. Lakini that doesn't mean I have to point out kwamba nimekwambia hivi kwa sababu nimetoa nini? Dowry. Sijui nini. No, you have to be at the level kwamba I'm your man. What I'm telling you, responsibility Over you.
I have responsibilities over you.
Umenielewa?
Yeah.
So ukihang around with those women ambao ni single and promiscuous, you might end up like them, since you are the Exactly, you are the product of your environment.
Unamtolea reasoning kabisa.
You are the sum of the five people you spend time with. Sasa ukikaa ukaachana na mimi ukaamua kwenda klabu na wao wanawake, ukirudi utakuta your bags out there. Now that doesn't We won't fight.
I will not fight you. Not beat you.
I won't abuse you. It's out there. Now that's being a man. A man mnayosema, actually let me break that word down. It's not a man. Huyo ni mvulana. Mvulana ndo anakuabuse kwa sababu kalipa dowry. Mvulana ni anakupiga, anakuwa assault kwa sababu kalipa dowry. Learn to distinguish these two names, men and boys. Those are two different. A man will stay there, be very stoic. Maana ya stoic ni kwamba he can undergo Exactly.
A man can assess the situation.
Anaweza undergo pressure and pain without blaming and complaining. So, okay, I'm being stoic. You want to go out with your friends. Okay, when you come back, you meet your bags out there. Go to your dad. Hata kama nimelipa dowry. Because I know there's a lot of fish in the sea. I can fish anyone since I am the man. Umeelewa? That makes you a man. You are not a man if you beat a woman.
And and the point of interaction.
You are not a man who abuse a woman. Exactly.
Any woman, si ndio, ambaye anamdisobey mume wake kutoka out at night without him saying so, hiyo sio, that is not a real man's job. Yani hapo inatakiwa mwanaume mwenyewe assert some kind of dominance kuwa at some point, kama unataka kutoka nje ya sasa hivi, you have to tell me where you're going na muda gani unarudi, so I have to know who is your company, si ndio? And where are you going? Kama unaenda kanisani, kama unaenda kwa wazazi, I have to know. Kama unaenda klabu, you will find your bags out there. I'm not going to be responsible for what comes next, kwa sababu unapoenda huko unajua kabisa unaenda kukifuata ni nini. Umeona, there are some hungry men, there are some horny men huko, and there are some dangerous men. Wanaweza wakakutumia kukuwekea madawa fulani, wanaweza wakakutumia kwa yani everything huko.
Na cheaters and liars, so.
Kwa you have to set a basic standard kwa mke wako.
Just a simple analogy. I know you guys are going to hate it, but it doesn't actually mean this. You cannot buy a Range Rover Sport au ukasema umebuy Lamborghini alafu ukasema eti ah, nimenunua iko mpya, nimetoa manailoni mwenyewe fresh, alafu ukaiache Tandale watu wa scratch. So men are being protective. So the problem is nowadays girls, sawa, ukiwa that protective wanakuambia you're insecure. You're overprotective. Let me teach you one thing, ladies, if you're out there, right? A man that is insecure is the man that who can actually not tell you not to post bikini pictures on your IG, alafu ukaendelea kupost. He is insecure na bado yupo kwenye mahusiano. The man that is secure is when I tell you kwamba stop posting those bikini pictures on your IG, sawa, eh? Alafu wewe ukaendelea kupost ukaachwa. That is secure man. Maana ya secure ni kwamba you are secure enough to live. You are secure enough not to stay. Lakini insecure inamaanisha bado yupo na wewe, ndio maana that nigga is insecure.
So if you're with a guy ambaye anakuambia vitu alafu hufanyi, that dude is insecure. If he's secure enough, lazima atoke. And I'm bringing this back to all men. If you think you're a man, right? Everything that goes on with the woman, from disrespect, from sijui coming out late, sijui from sijui nini nini, it's your fault. It's our fault. Mi nasema hivyo kwa sababu gani? Men has to assess, kama ulivyokuwa nasema, has to assess everything. Men has to be competent in everything. Men has to be a lot of things in order to be with the woman he wants. If you're a man who cannot walk away from a woman ambaye anakudisrespect, you are a boy, you are not a man. A man walks away from a woman that disrespect. You say no for disrespect. Wanaume wanakufa kwa sababu ya respect, my brother. People go to war, die because of the respect of the country. You understand? Men go build sky, exactly.
Yeah, those were the real men.
Men build skyscrapers kwa ajili ya watu kuja kukaa na kufanya biashara na nini. They know they are risking their life kudondoka, but they still do it. Nani, kuna kijana mmoja Mghana amefariki juzi uwanjani, anaitwa Dwamena sijui. He died for the respect that he's taking care of what? Of the family. He didn't care about his heart problems. Alikuwa na shida ya moyo, lakini mshikaji alikataliwa timu ya Uingereza Brighton, alikataliwa sijui Levante, alikataliwa sijui wapi, but the guy died for respect, kwamba listen, I'm not gonna back away from this profession. I have to die in order for my family to do what? If a man has to die for you, why don't you just listen to what he said? Since most people don't listen. Anyways, mic drop. Kesi ingine ni kwamba kuna kesi nyingi zina rise kwa ajili ya women suicide. Wanajiua kwa sababu labda bwana wake alishindwa ku raise the dowry, umeona, au labda haya amelipiwa mahari, familia kuna hizo koo zingine za kwambia ndo umeenda hivyo, ndo umetoka hivyo, tumekusend off kule, akiwa abused, sawa, eh? Akiwa abused anafika level sehemu ya kurudi, hana sehemu ya
Anaamua kumtetea.
And a true woman,
kurudi.
Yeah, ndio maana
yani yule woman ambaye amepitia ile womanhood ambayo anajua kabisa kuwa hapa this is my house now, nimeshaolewa kwa mume wangu, this is my house.
Exactly.
Yule ambaye anajua kabisa wajibu wake kama mke, she does not have that strength of going back home. Kama kitu chochote kimetokea, hana nguvu ya kurudi nyumbani kwa sababu anajua kuwa this is my house, I have to sort it out inside. Kwa hiyo akipigwa, she has no reason to go, yani anakuta anashindwa kupata solution yoyote and hence anaenda kucommit suicide.
yeah.
That is so true.
Umeona?
Kitu kingine ambacho nataka ni comment hapo, dowry haifanyi kazi. Siku hizi kuna hizo pricing, ndio kama tulivyosema commercializing, wameifanya biashara. Mtu ambaye ni kilema, binti ambaye ni kilema, dowry yake ni sawa na mtu ambaye ni mzima?
It depends. Sasa hapo it depends. Unajua kwa nini? You know, a womanhood ndio ina characterize vitu vingi sana, si ndio? It's not about love. It's not about having a feet. It's not about having eyes. It's about the support ambayo mwanaume anapata kwa mwenza wake, si ndio? The emotional support, the financial support, the decision supports ambazo mwanaume anapata ambazo zinampa yeye nguvu ya kutoka nje kwenda kupambana kwa ajili ya familia yake, while anajua kabisa huku akirudi nyumbani there is someone who cares for him ambaye anamsubiria. Umeona hiyo characterization ya mwanamke ndio inaleta value ya dowry. Doesn't matter kama ni kilema, doesn't matter kama ni kipofu, sijui bubu.
I actually understand what you're saying, but what could, would and should and what it is is different.
It's different.
What it is right now, when a woman is that naniliu kilema na nini, dowry yake is not the same with a woman ambaye ana kila kitu.
Yeah, na
That is so true, guys. It is so true and it's hurting and I hate it. You said one thing which is very good, kwamba huyo mwanamke you might see kwamba ana kilema, but she cooks, she cleans, she does everything good as a woman who can stand. And she take Exactly, she nurtures everything.
encourage. Ukitoka kazini
But the thing is that ukija sasa from that perspective of receiving the dowry is not the same. Yani mnaweza kukuta kuna baba na watoto wawili, moja piskali, moja piskali, lakini she's disabled. Unaelewa? Until labda huyo mwanamke like agangae, yani sijui semeje, yani Afike kwenye ile stage ya kwamba now I will be valued as Exactly. Now that's happened to exceptionals. It's not actually the general rule, right? The general rule ni kwamba wengi ambao wana kila kitu ndo baba anasema huyu milioni 6. Wewe kilema, wewe 300,000, 500,000. Kwanza naye anakuchukua boda boda hata ukienda tu hamna shida. That is so true. If we are lying, comment down below. That is so true. Now that is very hurtful. Don't do that to women, man, right? Anyways, nataka nipokee verdict. We have been here for an hour now. We have to wind this up. If you're still watching, alafu huja subscribe,
Unapitwa.
It's okay. It's okay. We will still grow with or without you. Anyways, naomba nipate comment yako ya mwisho kuhusiana na dowry, since tulisha establish kwamba promiscuous women, divorces, wakajiolee wenyewe kwetu sisi. So wengine mtajua mnasemaje. Mtu ambaye ni disrespectful, I don't think amelelewa vibaya yani. I don't think ana deserve. Mtu ambaye ni tumesema mwingine ni nani? Da, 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 da. Remarriage, si ndio? Hivyo. Aya. Sasa kutokana na hizo new facts, naomba unipe comment yako wewe, namna gani unadhani dowry, kwa sababu mimi siko hapa ku abolish it. Sawa? Mimi I think it's good kwa mwanamke ambaye she really deserve appreciation. Sawa? Na sio mwanamke. Unajua pale unavotoa, you're not giving it kwa mwanamke, you are giving it to the father and the mother of the woman ambao wamemraise that way. Umeelewa? So if you are raised that way, I am 100% sure you deserve the dowry. But if you're not raised that way, you are totally disrespect. You don't even respect your father, your mother, your whoever. You're just, oh, I'm the boss bitch. I go out, I do this and this. Yes. I don't think if you deserve anything of that. So what's your comment from that? Mi nitatoa last comment zangu za mwisho mwisho kabisa.
Kwa kwangu kabisa ningesema kwamba wa mwanamke ambaye ana disrespect, alafu aisha ile purity yake aishaitolewa, sio? Hastahili kuolewa. Kwangu mimi na hastahili kabisa, kwa sababu ukija kwa mwanamke tunasema mwanamke umeolewa, umeachika, sawa, umerudi pale bado unataka uolewe tena, utolewe mahali tena? Hapana. Kwangu mimi hakuna mtu ambaye anastahili kupata mahali kama umeweza umekuwa na matatizo kama hayo ya kuachika, kuwa na nini nimesema kuwa ana ya haina haja ya kuolewa.
Divorcee. Kwa nini remarriage? Marriage na dowry.
Yeah.
Kwa nini dowry ilitoka from you?
Yeah. Hamna kitu kama hicho. Kwangu mimi nasema kwamba wanawake ambao wako kule, ambao kama wewe ulikuwa unakaa kidimbwi, unakaa wapi, na social media zile zina na challenges zile nazozijua nyie, kama ukishindwa kuwa na respect ya hicho kitu ya social media tu peke yake, kushindwa hicho, huna uwezo ukamrespect mume wako, kwa sababu unaonyesha wangapi unaonyesha hiyo nani una track, wangapi wanakuwa wanaona hiyo ukiwa una track, alafu unataka uolewe.
Anything that is treacherous should be hidden.
Ya, mimi sikuoi, kwangu mimi sikuoi, siwezi nikakuoa, siwezi nikakutolea mahali, siwezi nikakuoa.
That's a good point.
Wewe huwezi ukawa na kitu cha thamani alafu kila mtu anakiona. Ah, no, thamani yake iko wapi? Everything, evaluate your mind and yourself. Anything that is scarce is hard to find. You have something that is very scarce, but you put it on the screen for everyone to see.
Exactly.
Gold is very scarce. Diamonds are very scarce. Money is very scarce.
You cannot find it anywhere.
We just don't work and find money on the road.
Yeah, no.
You are the value of the generation to come. You need to preserve values then.
Yeah.
Since you are a woman, you have a lot of power. You need to preserve that. Bro, let's go with your comment.
Actually, I have two comments.
Shoot.
This is the first comment is for the boys and the second is for the girls. For the boys is know what you want. Jua unataka nini kwa mwanamke, si ndio?
Yeah.
Yaani sio kila mwanamke unayemuona huko nje I mean she deserves to be your wife, okay? Know what you want in a woman and understand kuwa sio kila mwanamke anaweza akawa na hivyo vitu. And for the girls, I mean women, understand your worth. Elewa umuhimu wako kwenye hii jamii, si ndio?
Mwanamke amekarakteriziwa na vitu vingi sana. Yaani yeye anaweza akawa na nguvu nyingi sana kwenye jamii na anaweza akaitumia hiyo nguvu kwa ubaya na kwa uzuri.
Fact.
Si ndio?
Yeah.
Mwanamke umbo lake, yani mwili wake kama mwili wake ni moja ya nguvu kubwa sana aliyokuwa nayo kwenye jamii, si ndio?
Beauty.
Ukiiweka huo mwili hadharani, si ndio? Let's say ndio, sawa, mwanamke ana tabia nzuri, amelelewa vizuri, lakini unakuta image yake anavyoiweka huko nje, unakuta labda anavaa sijui vimbato, yani like her shoulders are out, her hips are out, and she goes around out there looking like she's from the street. While sio hivyo. Let me tell you something. Ukiwa unafanya matangazo, si ndio? You cannot go inside ukajua kwanza kitu gani kipo ndani ndo utanunua hicho kitu.
Yeah.
Si ndio? Image matters.
Yeah.
Kama wewe unataka kitu fulani kwa mtu fulani, lazima uionyeshe kwanza from your appearance, si ndio? Usipende kwenda kujiunga na vitu vingine while in your heart and your dreams and your life unataka kitu kingine.
Yeah.
Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unakaa kwenye social media unajipost ukiwa uchi, unajipost ukiwa half naked, my friend, you will get what you want, what you show out there. You will get exactly that.
Yeah, utampata mwanaume ambaye yuko maybe ni mtu,
Okay. Yani you will get exactly that. Lakini ukijiheshimu, sawa?
yeah, kuna
And I tell you this again, yani napenda sana kusema hichi kitu. Learn to respect yourself, woman. Yani learn to respect yourself. Na kurespect kwa mwanamke kunaanzia kwenye image yake.
yeah.
The way she appears, the way her behavior goes, and the way her life goes. Mimi ni hayo.
Thank you so much. Just to add what he was actually saying, hii jamani ni mtazamo wa wanaume kwa wanawake. Anachokiongelea, how we look at you guys. You might think you look fancy, you look spontaneous, wearing that bikini, going out with a miniskirt and whatsoever in the noon. That's fine. You can do whatever you want. But let me tell you one thing. The type of men unawazoa sio wanaume ambao wewe unawataka.
Yeah.
Men will sleep with you but will never give you a ring.
Good girls out there.
Yani hawawezi kukupa ring.
Very good girls out there.
Wanaweza, I'm not saying kwamba huwezi kupata wanaume. No, utapata. Men will sleep with you. They will sleep with you as much as you can. And if you want to be promiscuous also, that is okay. But ukija baadaye, consequences za wewe kuwa promiscuous zikitokea, usilalamikie jamii. Kwa sababu women past matter, but men future matters too. Sasa mimi siwezi nikawa nataka nije kuwa labda rais, afu niwe na mwanamke ambaye tayari nyuma alikuwa na historia ya connection ama ya porn. No. Au alikuwa na page zake za Instagram labda anafanya sijui nini. No. Labda Snapchat, OnlyFans women, right?
OnlyFans.
I don't want that. But if you want to make money, so you want to go out there and enjoy, we are not here to say kwamba usifanye. Uh-uh. We are giving you the perspective of a man.
Know your worth.
Ndio kama alivyosema, nyie mnadhani kuna vitu viwili. Wewe unachokifanya na unachokitaka ni vitu viwili tofauti. They don't go aligned as correlate kabisa. You need to be that type of woman. Biblia inasema hivi, ambaye anapata mke kapata kitu chema.
Chema.
Si ndivyo? Sasa inachomaanisha ni kwamba wewe you don't need to work as a girlfriend because you will attract boyfriends. You need to work as a wife so you can attract a husband that will wife you.
And the same goes for men.
The same goes to men.
Same goes for men.
You men are walking out there being irresponsible, not taking care of those women, being allowing disrespect from the women. You are being there doing nothing. There is
Simping all over.
no way utampata mwanamke. Adam alivyokuwa mwenyewe anafanya kazi Mungu aliyomtuma, aliyekuwa anamsikiliza Mungu, anawapa majina wanyama, anawapa kila kitu. Mungu akamuona akasema, Adam, mwanaume huyu yupo ananitukuza mimi, anafanya nilichomtuma, sio vema awe peke yake, akamletea msaidizi. Kwa hiyo mwanaume ambaye hafanyi jambo lolote, ambaye hamjui Mungu, hana habari yoyote na maisha, hana haki ya kuwa na mwanamke.
Exactly.
Hauna haki ya kupewa mwanamke.
Exactly.
Wewe kaa mwenyewe uwe single.
Hadi ufe.
Exactly. My comment kuhusiana na issue ya leo, topic ya leo, dowry. Hey. I think the society should look for another way of investing, sio hii ambao wanaifanya kwenye mambo ya dowry. Kitu cha kwanza.
Women are not commodity.
Yeah, women are not commodity. Don't Usianze kuinvest kuhusiana na yeah.
Sio nyanya maharage.
Tafuta namna nyingine ambayo tunaweza tukasolidify marriage, sawa? Tukaisolidify marriage kwa kuonyesha appreciation, kuonyesha huyu mwanamke ninayemchukua ni very high value women to me, si ndio? Kuonyesha kwamba I respect the institution of marriage since it has been started by the Bible itself, si ndio? Na the society has embraced that, si ndio? Sasa ni appreciation. Mimi naona iwe in terms of appreciation, sio commercialized. Sio kwamba nimetoa dowry sasa na kumiliki nataka nikukandamize. Lakini women should also understand kwamba a man who's actually a real man, since no huko nje hakuna real men, wengi wameisha. Sawa, wengi ni wavulana. Since you want that type of man, you should also know this man deserve this type of woman I am. Kama alivyosema Bwana Tumaini, you need to respect yourself from your image wise. Hakuna mwanaume atakuja atasema, "Ah, yule mwanamke amevaa kimini, anajiheshimu sana yule.
Namuoa
Wife material, man.
Yule ni wife material.
Wife.
na namuoa.
Yule ananifaa." Hakuna, trust me, hakuna. Kila mwanaume ataona anasema, "Ah, ah."
If only I could get under her pants.
Oh. Exactly. Bomboclaat. Bomboclaat.
You know what you want. Honestly, yani si tunajua unachokihitaji ni nini.
All men want to have sex, lakini sasa inabidi uwe very discernment tujue mwanaume gani ambaye ni mzuri kuoa mwingine. There are a lot of topic kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na wanawake na wanaume, tutaziongelea, lakini leo hii we are winding up right here. Sasa naomba nisikie last thoughts zenu kuhusiana na the podcast. How did you guys view the podcast?
It's amazing. It's amazing.
It's amazing.
It's refreshing.
It's very telling, educating.
It's refreshing. It's very telling. It's very educating actually. Napenda sana, nimeshukuru sana kuwepo part of this podcast, and I hope for more to come. Tutaendelea kuwa pamoja.
Exactly.
Yeah. There are a lot of things to discuss, man. There are a lot of things.
There's a lot of
There are a lot of things to educate our fellow men and the women. There are a lot of things ambazo tunaweza tukajifunza kutoka kwenu na nyinyi, so we'll keep on doing this, yani.
Exactly.
Thank you.
It's not the end kumwona Tumaini, atakuwepo hapa mara nyingi mno. We will just be here every Saturday we happen, tunafanya na every after 2 week tunakuwa tuna post podcast, tunakuwa tuna post episode ya leo.
I hope.
So stay tuned every 2 weeks. Ikishapita 2 weeks tuna post. Sawa. Your last thought, Mr.
Yeah, always I'm enjoying this podcast.
Edward Mufuruki. Jamani, Mufuruki ana jina.
Yani always mimi ni yani mtaniona kila siku, kila siku nitakuwepo hapa kama nilivyokuwepo episode zilizopita za season 1, season 2 ndo tumeanza hivi. Licha ya challenges nyingi tulizozipata, nisipokuwepo hapa live mtakuwa nyuma ya kamera au unasemaje?
Exactly.
Yeah, mtakuwa nyuma ya kamera pale.
Challenges are what are building us.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu sisi ni men.
Yeah, we're men. We have to go through shit in order to become something.
Yeah.
Exactly. Thank you so much, Edward. Thank you so much, Tumaini Msumba.
Yeah.
Mimi nilikuwa your host, Alvin Da Vinci, and as always being your host, Alvin Da Vinci. You know this is a lovely podcast. This is a podcast ambayo unaweza ukajifunza, ukafungua ubongo wako na ukajua ni namna gani ambayo unaweza nikamaneuver namna sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye maisha. Sasa basi, let me not waste a lot of your time. Umeenjoy the panel, umeenjoy the topic. Make sure tuangushie comment yako hapo chini. Andika, tuambie what happened, tuboreshe kipi, kitu gani ambacho umekipenda, kitu gani ambacho kimekukera, kitu gani ambacho unataka wewe na wewe uje hapa ukae kwenye hii kiti alafu utoe verdict zako. Bila kusahau, this podcast is not gender bias. Leo hii tulikuwa tuko na men. This is a men podcast, lakini huwa sometimes tunakuwa tuna ladies.
We would love to hear opinions of men.
Yeah, we really love ladies to also to come, waje hapa watupe views zao. But kama unataka kuja kusikiliza the podcast ama unataka kuja kuongea na kutoa peace of mind, kwa sababu this is a peace of mind segments, njoo at Ni Mudaa. Ni Mudaa, yani hivi vinavyosema Ni Mudaa Instagram, inaitwa Ni Mudaa Podcast. Follow that page ili uweze kutuma message yako, utuambie like I wanna come, naomba mni invite. Tutakuschedule siku ambayo tuna Tunakuita kwa sababu sasa hivi tuna pipeline ya watu wengi ambao wanataka kuja to discuss nao, watoe peace of mind ambayo inaenda kuwasaidia watu. Na kumbukeni jamani, video zinakaa muda mrefu. So YouTube mtu hata baadaye akiwa anakuwa labda sasa hivi ana miaka 16, akikutana na hichi tunachokiongelea hapa, because it's tradition and tradition never changes, the same, anajifunza, right? So wewe pia utakuwa part of this. Na leo hii sasa, this is the first peace of mind episode. So shout out to the guests in the house, Eward Mufuruki na Tumaini. Since wamekuja hapa, wameonyesha the love na wameonyesha the courage ya kudiscuss hii topic ambayo bado hawajaifikia, lakini from the views of the society inawaonyesha, since a smart person is a person who can learn from the things ambazo anazikutana nazo, but a wise person, the person who learns from people wanaokutana na hivyo vitu. So they are wise enough, they are not married enough. If you're a woman, you think these guys are able to be your husband, DM them. Social media zao walishazisema from the beginning. Check the video kuanzia mwanzo, alafu hakikisha unasikiliza vizuri. Anaitwa Tumaini Msumba, anaitwa Eward Mufuruki, mimi naitwa Alvin Da Vinci. See you next time, and there's no cut for this. Bye.